Jina naitwa Salum Ali Mshana, ni miongoni mwa waathirika katika jengo hili, ajali hii ya moto ambayo imetokea hapa Mwenge. Jambo langu la kwanza kabisa kwa serikali, naomba rai kwamba waachane na mihemko ya matukio yakitokea ya moto, wanajitokeza kwa asilimia nyingi kuja kushuhudia matukio ya moto jinsi yanavyotokea, lakini utekelezaji unakuwa ni zero. Wananchi hivyo vitu vimewachosha, kwa sababu hata baada ya matukio kama haya kutokea ya ajali kama hizi, wanakuja wanachukua habari, za habari zinatembea karibia nchi nzima, lakini feedback ya research ambacho ya janga ambalo limetokea huwa hairudi kwa wakati. Kwa hiyo wananchi mpaka dakika hii sisi hatujui, wafanyabiashara ambao tuko ndani ya hili jengo hatujui kwamba tunaanzia wapi au tunafanya nini. Ile ilikuwa ndio sehemu ambazo kwa tunakuwa tunazitegemea kwa ajili ya biashara zetu, kuendesha familia zetu. Kwa hiyo tunaomba tu serikali kama serikali ifanye juhudi za haraka. Otherwise kama mkuu wa mkoa jinsi alivyosema kwamba kama manispaa Kinondoni kama kutakuwa kuna fungu la budget ambalo lipo la kuweza kuwapa at least wananchi au waathirika ambao wamepata hii ajali hii waendelee kufanya biashara ili wakaendelea kurudisha mikopo hiyo kwa marejesho, ila pia wasitupangie riba kubwa ya marejesho ili na sisi tuweze kufight taratibu taratibu na tukarudi katika hali yetu ya usawa. Mimi ni hayo tu. Na
Wewe ulikuwa unafanya biashara gani hasa?
mimi nina saluni. Mimi na kina mama, kwa hiyo kazi yangu mimi ni salonisti ya kusuka, kwa hiyo biashara yangu mimi ndio iko hapo na ndio sehemu ambapo inategemea. So
Umepoteza vitu vya kiasi gani kwa tathmini tu ya haraka haraka?
yani unajua kujumlisha vitu vya saluni ni vitu vingi, kwa sababu unaanzia kuanzia mastima, hand dryer, madryer, vitu vya kuoshea, mavitu ambayo ya kwenye nywele. Kwa hiyo ni vitu vingi, jumlisha maviti, na kwa sababu pia kuna wafanyakazi ambao nimeajiri, kuna watu wengine. Kwa hiyo ile vitu vyote vya kukalia, vya kuhudumia vyote viko humo ndani. Kwa hiyo ni hivyo ndio ajali ambazo tumezipata. Sasa utafanyaje sasa?
Ulikuwa na mkopo?
Binafsi yangu bado nilikuwa sina mkopo wowote. Nilikuwa tu nimesimama mwenyewe, nimeanza kwa maofisi ya watu, lakini baadaye nimesimama mwenyewe. Ndio hivyo. Mwisho siku limenikuta hili. Sasa ndio hivyo nafanyaje sasa?
Tumekuwa tukiona majanga mengi ya moto karibu kila masoko hapa nchini. Wafanyabiashara mmekuwa mkipata hasara, labda mbali na kuomba mpunguziwe kama kutakuwa kuna wenzenu wana mikopo na wamepoteza thamani ya pesa nyingi kwenye ajali hii, ni kitu gani kingine ambacho mnaona kikifanyika kitaweza kuondoa ajali za mara kwa mara masokoni?
Yaani kitu cha kwanza kabisa, naiomba serikali maeneo ambayo kuna sehemu kubwa movement ya wafanyabiashara, at least au kwenye kila aina, kila kituo ambacho kipo karibu na maeneo ya wafanyabiashara, kuwa hata na at least na zimamoto, kwa sababu asilimia kubwa sehemu nyingi ambazo zinafanya kuna wafanyabiashara wengi, asilimia kubwa biashara hizo zinakuwa zina mrundikano wa watu na maduka pia yanakuwa yapo karibu karibu zaidi. Kwa hiyo huwezi kuyatenga maduka yakawa mbalimbali sana, kwa sababu kuna sehemu ya movement ambayo ni biashara ambayo watu wameshapazoea. Kwa hiyo maduka hayawezi kuwa mbalimbali. Kwa hiyo sehemu ambazo zina maduka mengi ya wafanyabiashara, naomba serikali kama kuna uwezekano kila eneo hilo likawa na nani hii na gari la zimamoto, ili walau hata ajali hizo zinapotokea basi waweze kuwahi. Lakini mimi nashangaa pia kitu kingine, zimamoto kama zimamoto, mimi nashangaa ni kitu, ni taasisi ambayo nashindwa kuielewa kwa mimi kwa upeo wangu, kwa sababu karibia ajali nyingi ambazo zinatokea nchini, sawa, kwa mfano imetokea Kariakoo, zimamoto wako pale fire, kutoka pale mpaka Kariakoo sio mbali, ila walichelewa kuzima mpaka nani, mpaka soko linaungua. Imetokea ajali nyingine pale pale Kariakoo Big Boni, fire wako pale karibu, ajali hizo mpaka kumeungua. Ilitokea huku nani Karume, mpaka fire, mpaka soko linaungua, hawajazima. Imetokea hapa fire iko hapo nani hii hapo Lugalo, mpaka kutoka pale Lugalo mpaka hapa haichukui hata dakika 10 hazifiki, wamechelewa kufika. Sasa mimi nakaa najiuliza ni shirika la aina gani? Wakae pia wenyewe wajitathmini, na serikali pia itathmini shirika ile na taasisi yake hii ya nani ya uzimaji wa moto, kwamba ni kitu gani ambacho inaweza kasimamia zaidi ili kuimarisha mfumo huu. Maanake imekuwa ni shirika, ni taasisi ambayo ipo lakini haisaidii. Mwisho siku yani wanakuja wakati ambapo majanga tayari yameshatokea. Kwa hiyo ni nini ambacho wanachokifanya? Hata kama ukizima moto, unazima moto wakati mali zishateketea, haisaidii kitu. Mimi ni hayo tu. Asanteni.
Jina yako?
Kwa jina naitwa Salum Ali Mshana.
Akaja ndugu yangu anaitwa Hasani nyumbani. Akaambia bwana, hapo sehemu frame ambazo zimejengwa mpya panaungua.
Basi nilipokuja hapa ndio ilikuwa imeshaanza kuwaka fremu ya kwanza na ya pili na ya tatu. Basi nikawa naona watu wanajitahidi kuzimazima, tumejitahidi kuzimazima, lakini ndio hivyo tena. Sababu sisi sio fire, hatuna uwezo mkubwa kama wao. Na moto ulikuwa unaenda ndani kwa ndani, afu vitu ambavyo vimeungua ndani umeona ni vitu ambavyo vinawaka. Ndio maana imekuwa hivyo.
Na sasa una wito gani kwa serikali? Tumeona ni watu wako wengi, watu wanalia hapa. Una kipi cha kuzungumza?
Watu lazima walie kwa sababu kama hivyo unajua dadangu, kwenye biashara kama hizi kuna mambo ya mikopo. Alafu isitoshe kuna watu wanasomesha watoto zao, familia zao. Kama hivyo ndio maana unakuta wengine wanalia. Lakini kwa wito wangu kwa serikali ni kwamba mimi natamani sana ni hivi vitu vya kuhusu kuzima moto. Basi ndio kama sehemu kubwa kwa mfano kama Mwenge, Magomeni, basi Magomeni iwepo sehemu ambayo kunapatikana gari ambayo kuzima Mwenge, na kwa sehemu ambayo kuna gari. At least kitokea kitu kama hichi mara moja tuna, sababu kama fire wangewahi mapema, sidhani kama maduka mengine yangeungua.